Karibuni katika kipindi chetu cha imani ya baba zetu. Baba zetu ni wale wale waliotutangulia katika imani, kuanzia Adamu baba yetu mpaka enzi za mitume, mpaka sisi tumepokea injili kutoka kwao. Ni imani ipi ambayo walikuwa nayo? Je, imani hiyo sisi tunayo? Siku ya leo tutajifunza kwa habari imani ni nini? Imani ni kitu gani? Kwa nini imani? Kusoma katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13, neno la Bwana linasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Tena akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie ndani ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, Amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni, bali wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuweko kilio na kusaga meno. Na Yesu akamwambia yule akida, nenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumishi wake akapona saa ile ile. Neno la Bwana linatoa kisa kizuri. Akida mmoja anamwendea Yesu akiwa na mtumishi aliye mgonjwa wa kupooza nyumbani kwake, naye anamweleza habari ya mgonjwa wake. Yesu anamwambia, nitakuja kumponya. Ni jambo zuri, Yesu anakupa ahadi. Naamini Yesu adanganyi, naye Yesu angekwenda kumponya. Lakini jambo la ajabu, akida huyu anamwambia Yesu ya kwamba yeye astahili aingie katika dari ya nyumba yake, chini ya dari ya nyumba. Anamwambia, kwa kuwa wewe ni Yesu, naye ana imani naye ya kwamba ana uwezo, aseme neno moja, aseme neno moja tu, naye mtumishi atapona. Imani ya akida huyu ikamstaajabisha Yesu. Yesu akastaajabu namna ambavyo akida huyu alikuwa na imani, hata kuamini neno la Yesu. Yesu anasema hajakuona mtu mwenye imani kubwa kama ya akida huyu. Na Biblia inakiri ya kusema Yesu aliposema ya kwamba akida na utendewe kama ulivyoamini, mtumishi yule aliponywa saa ile ile. Nguvu ya imani ni nini? Imani ni nini? Kwa nini? Kisa kingine katika Biblia, kusoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 mstari wa 21 hadi 28. Neno la Bwana linasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke mmoja Kanaani wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani mwa baba zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Kisa hichi ni kingine tena cha mama mmoja ambaye binti yake alikuwa anaumwa, naye akahitaji kuonana na Yesu ili amwambie habari za yake. Akakutana na changamoto ya kwanza, wanafunzi wanamwambia Yesu amuondoe kwa maana anapiga kelele. Lakini Yesu anachosema, nalikuja, sikuja ila kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Lakini hiyo haikuwa changamoto tu kwa mwanamke yule. Anapokwenda kwa kumwambia shida yake Yesu, anakutana na changamoto ya kana kwamba Yesu hataki kumsikiliza na kumsaidia. Lakini kwa kuwa ana imani na Yesu, anasisitiza haja yake kwa Yesu, na si kwamba Yesu hajamsikia, naye anaiona imani ya yule mama, anamwambia una imani kubwa. Na tangu saa ile, kama ilivyokuwa kwa akida, binti yake akapona. Imani ni nini? Soma katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, kuna maelezo mafupi ya namna imani ilivyo. Anasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya vitu visivyo. Akida anaonyesha imani kwa Kristo Yesu, kwa maana hana ushahidi mwingine pasipo imani ile ile alionayo kwa Kristo. Hahitaji kuona kazi kubwa ya mikono ya Kristo ili aamini. Hahitaji Yesu afike nyumbani kwake ndipo aweze kumponya. Hahitaji hilo. Yeye anachohitaji ni kibali machoni pa Kristo kwamba mwanaye amepona. Ndugu zangu, imani sio hisia. Imani sio kitu ambacho utadhihirishiwa na mtu yoyote. Imani ni tegemeo lako la uaminifu kwa Mungu. Imani haina asilimia tofauti na mtu. Lazima uwe na imani yote ili jambo hilo litendeke. Nataka tusome nukuu chache katika kitabu cha Roho Nabii. Nukuu moja inatoka katika kitabu cha Imani na Matendo. Nukuu hii inapendeza na kusema ya kwamba, now brethren, you have educated yourself in so much in doubt and questioning that you have to educate your souls in the line of faith. Neno la Bwana linaturudishia ya kwamba tumejifunza sana katika kuwa na mashaka na kuwa na maswali mengi kwa Mungu. Mpaka sasa tutahitaji sana kujifunza kwa habari ya imani. You have to talk faith. You have to live faith.
You have to act faith that you may have an increase of faith. Exercising the living faith, you will grow to a strong man and women in Christ Jesus. God grants that this meeting that we are holding may be a meeting where the Sun of Righteousness may rise upon you and shine in your hearts with its clearest rays, making you in light in the world, make you light in the world. Imani pekee ndiyo itakayozukisha ile pambazuko la ile miale ya haki ya Kristo ndani ya mioyo yetu. Kama unahitaji kumfahamu Kristo, kama unahitaji kuenenda pamoja na Kristo, imani ni suluhisho kwako. Wengi hawajui namna ya kuamini. Maandiko yanatuelezea wengi hawajui namna ya kuamini. Ukisoma katika kitabu cha God's Amazing Grace ukurasa ule wa 207 aya ya pili, neno la Bwana linasema, feeling is not faith. The two are distinct. Faith is ours to exercise, but joyful feeling and the blessings are God's to give. The grace of God comes to us through the channel of living faith, and that faith is in our power to exercise. Neno la Bwana linasema ya kwamba imani siyo hisia, na ya kwamba hisia na imani ni vitu viwili vilivyo tofauti. Anasema hisia ya furaha ni matokeo ya imani ambayo Bwana anampatia yule mwenye imani. Wengi wameguswa na hisia na mahubiri yenye hisia, wakajitenganisha na imani, wakafikiri hiyo feeling, hiyo hisia ndiyo imani. Wengine wanahitaji wapate mvuto fulani, mhubiri aseme kwa namna fulani ili afanye jambo fulani la kiimani. Ndugu yangu, kuwa mwangalifu. Imani ni ile inayotokana na kuamini neno la Mungu pekee, si kwa sababu ya ushawishi wa mhubiri, si kwa sababu ya somo zuri, si kwa sababu yoyote nyingine isipokuwa neno. Na tunayemwamini ni Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya yote tunayohitaji. Pengine tofauti na hapo ni kupotea, ndugu yangu. Kwa imani tunamtafuta Bwana, kwa imani tunaipokea neema yake ya Kristo Yesu, kwa imani tunadumu katika njia ya kuelekea mbinguni. Pasipo imani hakuna linalotendeka. Pasipo imani hakuna linalotendeka. Ndugu yangu, jifunze kuongea imani, kufikiri imani, kutenda imani, kwa maana imani kwetu ni kila kitu. Naomba nimkaribishe tena katika somo letu litakaloendelea katika kipindi kinachofuata, tukizungumzia imani ya baba zetu, ili tuokolewe. Mungu.